Lakini kwingineko, wabunge kutoka maeneo ya Kuria wamewahakikishia Wakenya kwamba wao watashiriki marudio ya uchaguzi wa wiki ijayo. Wakizungumza katika eneo la Kehancha, wabunge hao wakiongozwa na mbunge wa Kuria Magharibi Mathias Robi wamesema kwamba serikali ya Rais Uhuru Kenyatta imetekeleza miradi muhimu ya maendeleo katika eneo hilo na watapiga kura ili wamuunge mkono. Viongozi hao pia wamewarai wenyeji wa kaunti ya Migori kujitokeza kupiga kura licha ya muungano wa NASA kusema kuwa hautakuwepo uchaguzini tarehe 26.
Nyuma kwa sababu tunatambua na wananchi pia wanatambua, wanajua ushindi hii tulishinda kwa kura nyingi, na hata sasa hivi najua wananasa wameisha angalia wakajua maneno yao iko mbaya, ndio unaona wanataka kurudi nyuma, lakini tunataka sisi tuhakikishie kuwa hii kura ya tarehe 26 mwezi wa 10 2017 itafanyika na Wanakenya watapiga kura, na tunataka usalama. Hii maandamano yenye wanakimbia kila mahali wanafanya, hiyo ndio tunatoa onyo, tunasema tunataka nchi iwe na usalama, watu wafanye biashara zao, kura ipigwe kwa ustaarabu.
Sisi tunajipanga, tuko tayari. Tarehe 26 inafika, tutafanya kura. Our focus right now ni kwamba kura ambazo tunazo sisi hapa kwenye Kuria East na Kuria West, there are 86,000 votes. The other time, August 8th, Mheshimiwa Uhuru alipata 46,000. Raila akapata 25,000. Our interest today going to the 26th is to reduce that vote from 25,000 apate kama 1,000 ama ikiwezekana apate 1,200 basi. Sisi hiyo ingine yote tunapatia Uhuru kwa sababu tuko tayari kufanya kazi.